Hakika kipekee kabisa tusio wanafiki kwamba hao wenzetu wamekuja kutuokoa Watanzania, kwa maana ya kwamba hatukuwa na kiwanda ambacho kinafaa zaidi kwenye kuhusiana na swala zima la mbolea, lakini wamekuja kwa kuitika wito ambao aliwapa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais kwa kuwakaribisha wawekezaji hawa wa kampuni ya Itracom na kuja kuwekeza Tanzania, na wamewekeza Tanzania, na msambazaji mkuu ni Mtanzania ambaye sio mwingine Patrick Maludenge. Na nikwambie ndugu yangu, kwa mwakilishi wa mkurugenzi, mimi sio mnafiki, hii mbolea ilikuwa haijulikani. Huyu bwana akaniambia mimi tuwaite wakuu wa mikoa wote, tukakutana nao, tukawapa ushuhuda wa hii mbolea. Wakuu wa mikoa wakaibeba mbolea hii kama ya kwao, ili wasimwangushe Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa kweli ishafanyia utafiti wa kutosha, ndio ikaanza kusambazwa, na mliona kila mkoa mbolea ilipelekwa, hasa mikoa ya nyanda za juu kusini. Na hii mbolea ikaonekana imefanya vizuri sana, na sisi moja kwa moja tukasema kweli tulichokipigania kimeleta majibu, na majibu yake sisi tumetoka nafasi ya 8 kwenye uzalishaji mpaka nafasi ya 3 kitaifa. Haya ni mafanikio makubwa sana kutokana na mbolea hizi ambazo tulizipata. Na mimi niwahakikisheni tutaendelea kutiana moyo kuhakikisha kwamba mbolea hii inafika mpaka vijijini, na penye changamoto zozote zile tuwasiliane ili tuweze kuzimaliza. Na sidhani kama tutapata changamoto zozote, kwa sababu kama mbolea imeanza kufika, ipo hapa kwenye godown imejaa, Watanzania ndio hao wenyewe wanajiandikisha, na wamejiandikisha zaidi ya 280,000 kwenye mkoa wetu wa Mbeya.
Tuko hapa viwanja vya Soweto hapa Sido. Soweto
Maana yake ni kwamba tunakwenda kutumia tena mbolea kutosha kwenye mkoa wetu wa Mbeya, na mbolea Itracom imekidhi viwango.
Soweto viwandani hapa Sido, yani hapa hapa.
Muhindi unabadilika, kama ulikuwa wa njano unakuwa wa kijani, rangi ni zile zile, nadhani mnazielewa.
Sawa sawa hapa hapa.
Mbolea hii ni wanasema fomi otesha, kwanza pandia, lakini pia fomi kukuzia, lakini pia kuna fomi nenepesha. Yaani kifupi ni zile zile, kwani mbolea ya kupandia, mbolea ya kukuzia, mbolea ya kunenepeshea. Sawa, tuna mbolea zingine zilizoko hapa nchini. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine, faida ya mbolea hii, kwanza unapimiwa kwanza afya ya udongo wako. Ukishajua wanakuletea mbolea inayokidhi udongo ambao wewe unao kwenye eneo lako. Kwa hiyo ndio faida ya mbolea. Na kiwanda hiki kiko Tanzania. Ukienda kule Nala Dodoma ndio tunazalisha mbolea. Mimi nimefika mpaka pale kiwandani. Siku ambayo tulikwenda kutembelea kile kiwanda tukiwa nadhani na waziri mkuu. Tulikwenda pale tukatembelea kile kiwanda tukiwa na waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe, na hakika niwaambieni, katika serikali ya awamu ya 6 Wizara ya Kilimo imefanya vizuri sana kupitia Mheshimiwa Bashe. Kazi kubwa ameifanya.
Je, nini mpango wetu katika usambazaji wa mbolea hizi kitaifa na katika mkoa wa Mbeya? Kitaifa bado kampuni ya Benz Agrostar inaendelea kuhusika na upelekaji wa hizi mbolea, na katika msimu huu pia wamejitahidi kupeleka mbolea hizi katika mikoa mbalimbali. Mikoa mingi wamepeleka Kigoma, wamepeleka Mara, wamepeleka Geita, wamepeleka Manyara, yaani sehemu nyingi wamepeleka, na bado wanaendelea kupeleka. Wameleta huku, wamepeleka Songea, wamepeleka sehemu nyingi tu ambazo wameendelea kupeleka, na sisi sasa tumeunga mkono kwa kuleta haya magodauni ambapo itakuwa rahisi wao sasa kusambaza, kuhakikisha kwamba mbolea hii inawafikia wakulima kule waliko. Kampuni ya Itracom itahakikisha kwamba mbolea hii inafika sehemu mbalimbali katika kata mbalimbali ambako mbolea hii itahitajika.